Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Na mimi ni D wa KOA TV. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Mdude Nyagali huyu anajipambanua kama mwanasiasa kutoka katika chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Mdude Nyagali ameweza kuzungumzia suala la uchaguzi ambao ulikuwa unaendelea ndani ya chama Chadema, yani Bazecha pamoja na Bavicha. Nataka nikusomee kile ambacho Mdude Nyagali ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na akaunti ya mtandao wake au wa X. Alianza kuandika hivi: katika mabaraza yote ya Bavicha ndiyo baraza ambalo kama ni nyeupe ni nyeupe na kama ni nyeusi ni nyeusi. Nakumbuka nilivyokamatwa kugombea, nilivyokataa kugombea wenyekiti Bavicha mwaka 2019, vijana walilianzisha pale Mlimani City siku nzima mpaka walivyokuja kutulizwa na mwenyekiti. Leo tena Bavicha wameshinda pesa za Abduli. Big up sana wadogo zangu, nawapenda na najivunia nyie. Hayo ni maneno ambayo Mdude Nyagali ameweza kuandika kupitia akaunti ya mtandao wake wa X, ambapo anasema kwamba baraza la vijana Chadema ndilo baraza ambalo lina msimamo mkali kweli kweli. Yani kama kitu ni cheupe watasema ni cheupe, na kama kitu ni cheusi watasema ni cheusi. Hawana longolongo hawa, hawapindishi mambo. Kama ilivyo kawaida yetu, nataka nisome comment mbili tatu ambazo wanachadema na pamoja mashabiki na wakereketo wa chama cha Chadema wameweza kushusha comment katika account rasmi ya Mdude Nyagali. Wa kwanza hapa anaitwa Richard. Richard anasema umenikumbusha hiyo 2019 nilikuwa ukumbini Bavicha Nyasa wote, msimamo ulikuwa kwako kaka. Mwingine anasema mtapasuka asubuhi tu. Mwingine Sajo Zabron anasema tupo imara kuliko jana kamanda, hatuna bei. Mtoto mtiifu anasema pesa tunakula na hatukupi kura, hapo vipi? Mwingine akasema Kwame Nkrumah anasema nakubali sana, natamani timu Lissu ikishinda ikachukue nafasi ya Kigaila. Okilop anasema kamanda, Mwenyezi Mungu aendelee kuwa na wewe popote ulipo. John Marasham anasema wewe ni mtata lakini huna hoja. Newton Field anasema Chadema ina hazina hakika. Mwingine anasema unapenda sana kuropoka. Mwingine anasema waliokutaka walikosea, unaweza kuwa mpiganaji mahiri lakini sio kiongozi mzuri. Calvin anasema kumbe na wewe ulitaka kuwa kiongozi, hii ni maajabu kwangu mimi kama mwanachadema sijawahi kukuona wewe kama kiongozi zaidi ya mwanaharakati. Tena unaisaka position siku ukipata huna jipya. Mwingine anasema Bavicha ya sumu ya nyigu ilikuwa kama ya Heche. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wameweza kutoa katika
Ukurasa rasmi wa Mdude Nyagali. Mdude Nyagali alivyoongea kuhusiana na namna Bavicha walivyokuwa na msimamo mkali kuhusu chama cha Chadema, na hasa linapokuja swala la uchaguzi wanakuwa ni wakali kweli kweli na wanakuwa na msimamo ambao ni thabiti. Wanasema kwamba nyeupe ni nyeupe na nyeusi ni nyeusi, hakuna masuala ya uongo, na ndivyo ilivyo kwa hadi sasa. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia katika channel hii, na pia unaweza ukashusha comment yako sehemu ya kuandika ujumbe hapo, nitakuja kuipitia. Lakini pia unaweza ukatufollow katika mitandao yetu ya kijamii kama KOA TV underscore, na mimi ni D wa KOA TV. Karibu katika ulimwengu wa siasa ambao unakuwa unaruka kila siku hapa hapa katika channel pendwa kabisa ya KOA TV. Tukutane wakati ujao, bye bye.